Je, kwa nini bado upo single mpaka leo? Ni kwa nini unaingia kwenye mahusiano muda mfupi unaondoka, au una break up au unaachwa, mnaachana? Sababu ni zipi ambazo zinasababisha uwe unatoka na kuingia? Na kuna baadhi ya watu ambao kila siku wao wanasema wako single maisha yao yote. Sasa kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kuwa zinasababisha wewe kuendelea kuwa single. Sababu ya kwanza kabisa ni historia ya malezi. Malezi huko utotoni. Kama wewe ni mwanamke labda ulifanyiwa vitendo vya kikatili kipindi cha utoto wako, kwa hiyo unakuwa unahisi kwamba haina haja ya kuingia kwenye mahusiano kwa sababu unaona ni kama adhabu, labda ulibakwa au ulifanyiwa vitendo vya kikatili, inaweza ikawa imekuathiri na ukaona haina haja ya kuingia kwenye mahusiano. Lakini sababu ya pili ni kuumizwa katika mahusiano yaliyopita, previous relationship. Kama uliumizwa sana kipindi cha nyuma, ulisalitiwa au ilikuwaje katika mahusiano yaliyopita, inaweza ikawa ni chanzo cha kuyachukia mahusiano na ukaona kama ni wanaume ni wale wale au kwa upande wa wanawake ni wale wale. Kwa hiyo unajikuta unaendelea kuwa single. Lakini sababu nyingine ni kutokuwa na ujuzi wa kuwasiliana au mbinu za kuweza kustay kwenye mahusiano. Kama unakuwa hujui namna gani sahihi ya kuwasiliana na mpenzi wako, namna gani ya kuweza kujua namna ya kuweza kuiendea siku na vitu kama hivyo, inaweza ikakusumbua sana, kwa sababu kipindi ambapo mwenzako labda alikuwa anahitaji apate hisia za aina fulani, kwa maana ya aweze kupata comfort labda kutoka kwako, wewe ni kipindi ambacho unakuwa unaongea maneno ambayo hayaeleweki. Kuna watu ambao hawako romantic pande zote mbili, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Kuna wanaume ambao kutaja tu yale maneno sweet names kwao ni changamoto kubwa sana, na wanaona kama ni kitu ni kama dhambi au anasa. Lakini sababu nyingine ni kuto kuweza kujicontrol kwenye tabia. Labda una changamoto za hasira, wivu uliopitiliza na vitu vingine. Hisia zako wewe zinakucontrol katika namna ambayo huwezi kujicontrol. Kwa hiyo kama una wivu uliopitiliza, kama una hasira zilizopitiliza, kama huwa haujali, hauna uwezo wa kujali, itakuwa ni ngumu sana kukaa na mtu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye mahusiano na ndoa kunakuwa na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuweka ile bond na kuweza kuzungumza. Kama kunakuwa na changamoto yoyote, lazima muweze kuyazungumza. Kwa hiyo kama unakuwa huna uwezo wa kucontrol zile hisia na huzuni na kadhalika, inaweza ikakusumbua sana. Lakini sababu nyingine inaweza ikawa ni umekuwa umeathiriwa na mchezo wa kujichua, umefanya masturbation kwa muda mrefu, aidha ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa hiyo unaona haina haja ya wewe kuwa na mwanaume au kuwa na mwanamke kwa sababu unajitosheleza wewe mwenyewe, unachukua sheria mkononi kila siku. Na sababu nyingine kwa upande wa mwanaume ni domo zege. Kama unakuwa huwezi kuzungumza, kushare hisia zako na mtu ambaye uko naye, ambaye unatamani kuwa naye kwenye mahusiano, inakuwa ni ngumu sana. Licha ya kwamba sasa hivi mambo yamerahisishwa sana, kwa sababu simu inaweza ikatumika kuweza kufikisha hisia zako, hata kama utatuma tu message. Ila kuna watu hata tu kutuma hiyo message ya kuelezea zile hisia zake inakuwa ni vigumu sana kwa upande huo. Sasa kama utakuwa unahitaji kupata ushauri, kwa sababu pengine umeathiriwa na previous relationships, au umeshawahi kupata changamoto za kisaikolojia kipindi bado wewe ni mtoto, au una changamoto za masturbation, shindwa kutoka kwenye mtego huo, basi unaweza ukanipigia simu, nitakushauri kwa kina, nitaweza kupatia matibabu. Karibu.